Baada ya hapo Junior alinyanyuka na kujizuia sehemu za siri kwa mikono yake, kisha akachukua nguo na kujifunika, alafu akatoka nje moja kwa moja kwenda chumbani kwake. Hapo ndipo Madam Safina alipojishika kichwa huku akisema kwa sauti ya chini sana.
Mungu wangu, aibu gani hii sasa? Hivi kweli mimi leo hii ni wa kumvulia nguo Junior? Da! Haki ya Mungu, stress zitakuja kuniua. Zitakuja kuniua kabisa Safina mimi. Ninakuelekea hata sijui ni wapi. Maana naona maisha yangu yanavurugika kwa sababu ya maumivu yaliyosababishwa na Ima.
Kisha Madam Safina akainamisha uso chini na kujishika shavuni huku akiwaza.
Hivi nilikosea wapi mimi kumpenda Emmanuel kwa dhati kiasi kile? Au nilikuwa simtoshelezi? Mbona kila nilikuwa nampatia yani kila kitu mimi. Sasa why alinichiti? I say Ima. Ima utaniua siku si zangu. Najitahidi kukusahau lakini maumivu. Nashindwa. Ona sasa ninayofanya mambo ya ajabu. Hivi kweli mimi leo hii ni wa kulala na Junior kweli? Mimi nimemvulia nguo Junior.
Mara Madam Safina akadondokwa machozi, ikabidi ajifute haraka na kuingia bafuni kuoga. Muda huo Chris akawa ndo anashtuka kutoka usingizini, akamkuta mke wake amekaa kitako akiwa amekasirika sana. Hapo ndipo Chris alipomsalimia kwa kumwambia, sasa hizi mke wangu. Agnes akamjibu katika hali ya hasira.
Hivi unategemea hizo za asubuhi unazoziulizia zitakuwa nzuri kweli? Hali ya kuwa umegoma kula chakula changu jana usiku na bado umeninyima haki yangu ya ndoa.
Chris akamtazama Agnes kwa dharau na bila kumjibu chochote alinyanyuka na kuingia bafuni kuoga huku akifikiria, huu mjinga nini? Mimi nimevurugwa zangu alafu yeye anawaza habari za haki ya ndoa. Hebu asizidi kunivuruga akili yangu. Ndoa yenyewe nimelazimishwa tu, yani kukua kwenyewe nimeoa tu ili mradi basi wazazi tu walizike. Lakini akili yangu na moyo wangu vimemuwaza Sweet Pili, mwanamke wa maisha yangu. Chris akaanza kuoga wakati wa Agnes amenyanyuka kitandani. Akamwandalia nguo mume wake pamoja na viatu. Kisha akaenda jikoni kumwandalia chai. Lakini Chris hakutaka kunywa chai ile. Alipomaliza kujiandaa, moja kwa moja akaondoka kwenda ofisini kwake. Madam Safina alipomaliza kujiandaa, alibeba pochi yake na funguo ya gari, akateremsha kwenda sebuleni. Na kisha akazunguka mlango wa uani ili asikutane na Junior. Akaenda kuingia kwenye gari lake na kuondoka. Ikiwa muda huo Yusha ndo anafika ofisini kwao, akateremka kwenye gari lake, akaliloki na kuanza kutembea kuelekea ndani ya jengo la ofisi hiyo. Mara akalisikia honi ya gari, ikabidi ageuke nyuma na ndipo akaona gari la Mr. Salum. Hivyo Yusha alisimama mpaka pale Mr. Salum alipopaki gari na kuteremka kusogea pale barazani. Moja kwa moja akaanza kumsalimia kwa kusema, Yusha, sasa hivi. Yusha akamjibu, salama kabisa mheshimiwa. Karibu, naona leo umeamua kutuvamia asubuhi hivi. Vipi bosi wangu jana hajarudi nyumbani nini? Mr. Salumu akampatia bahasha Yusha huku akimwambia, huu ni mzigo nimepewa na bosi wako, yeye kasema leo hatofika.
kwa sababu hayuko vizuri kiafya. Yusha akapokea ile bahasha huku akisema, okay, asante mheshimiwa. Na vipi, bosi anasumbuliwa na nini tena? Mr. Salumu akamjibu, hatujajua bado kwa sababu ndo amekwenda hospitali saa hizi. Sasa acha mimi nikukimbie, nina kikao ofisini kwangu. Yusha akasema, sawa mheshimiwa, nashukuru. Baada ya hapo Mr. Salumu alirudi ndani ya gari lake na kuondoka, huku Yusha akaingia ndani ya jengo la ofisi yao. Ikiwa muda huo nyumbani kwa Faraji, Ana akawa ndo anatoka nje ya geti pamoja na watoto wake, akawapandisha kwenye gari la shule, kisha akarudi ndani, ambapo mara baada ya kufika sebleni akakuta simu yake inaita akiwa anapigiwa na Faraji. Ana akapokea simu na kuanza kusema,
Jamani murudi, tumewamisi mjue.
Faraji akacheka na kusema, tunarudi dada yangu, na hapa nimekupigia ili kuambia kwamba tunaomba utufuate airport kwa sababu dereva wa wifi yako amepata dharura kidogo, kwa hiyo hawezi kuja kutufuata. Ana akajibu kwa uchangamfu sana.
Ah, kumbe ni hilo tu. Wala usijali mdogo wangu, mutanikuta hapo tunawasubiri.
Faraji akamwambia dada yake, sisi tupo uwanja wa ndege hapa, baada ya dakika chache tunaingia ndani ya ndege ili tuanze kuja huko, na kama unavyojua Zanzibar hadi Dar ni nusu saa, tutakuwa tumefika hapo. Ana akamjibu.
Musijali mdogo wangu, hapa nimetoka kuwasindikiza wakina Peter katika basi lao la shule. Kwa hiyo kilichobaki ni mimi kujiandaa kuja kuwapokea.
Faraji akasema, haya poa basi dadangu, baadaye. Alafu akakata simu, na ndipo Ana akaondoka kwenda chumbani kwake kuoga pamoja na kujiandaa. Baada ya hapo Ana alielekea uwanja wa ndege kwa kutumia gari la Faraji, ambapo kutokana na foleni za barabarani mpaka kufika uwanja wa ndege akakuta Faraji na Switi Pili wameshafika. Hivyo aliwapokea, alafu akaingiza mabegi ndani ya gari, kisha akaanza kuondoka ikiwa Faraji ndiye anaendesha, huku Ana na Switi Pili wakiwa wanapiga stori. Wakati wakiwa barabarani, mara simu ya Switi Pili ikaanza kuita. Hivyo alipokea, akasikika akisalimiana na mtu aliyempigia, alafu akamuuliza,
Vipi, kila kitu kiko tayari?
Yule mtu katika simu akamjibu, ndiyo bosi. Alafu Switi Pili akasema,
Sawa basi, nipo karibu, ninafika sasa hivi hapo.
Alafu akakata simu na kuanza kumwambia Faraji,
Baby, tukifika hapo mbele kwenye roundabout naomba ukunje upande wa kushoto, alafu nitakuelekeza zaidi. Kuna sehemu nahitaji tupitie mara moja kabla ya kurudi nyumbani.
Faraji akafanya kama alivyoambiwa na akawa anafuata maelekezo yote aliyokuwa anapatiwa na Switi Pili, hadi wakajikuta akiwa anaingia ndani ya fensi ya ukuta ambao ndani yake kuna jengo lililoandikwa SP Company kwa maandishi makubwa, na hapo ndipo akapaki gari, kisha wakateremka na kuingia ndani, ambapo Ana na Faraji walionekana kushangaa jengo lile, huku ikiwa wafanyakazi wote waliowakuta mule wanamsalimia Switi Pili kwa kumuita bosi. Switi Pili aliongozana na Ana pamoja na Faraji wakaingia kwenye chumba cha vikao ambapo walikuta wafanyakazi wote wa kampuni hiyo wakiwa wameshaingia, Kila mmoja aliketi katika kiti chake, kisha Switi Pili akaanza kusema.
Habari za saizi. Leo nimekuja hapa, sina mazungumzo marefu, ila na habari muhimu kuhusu kampuni yetu ambayo nimeiongoza mimi tangu imeanza, lakini leo hii ninampatia kijiti mtu mwingine ambaye ni huyu hapa, anaitwa Faraji Amani Mkinda. Ndiye atakayekuwa bosi wenu na mkurugenzi mkuu wa kampuni hii kuanzia sasa.
Wafanyakazi wote wakapiga makofi. Wakati huo Faraji ameshika kichwa huku akitabasamu kwa bashasha, na Ana anamtazama mdogo wake Faraji kwa tabasamu mwanana. Sugar Mama.